Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu kwa upande wa fiqhi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa hilo tukiwa hapa Pwani Mchangani. Tunakusihi ndugu msikilizaji mpenzi wa somo la fiqhi kufuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na ikumbukwe bado tuko kwenye mkarara wetu Alwajizu fi ahkami al-idda, ufupisho juu ya hukumu za eda, kwamba ndizo ambazo tutakuwa tunatamalaki nazo kutoka mwanzo wa kitabu hadi mwishoni kwa kitabu. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 6 kwenye anwani isemayo, ima kwenye mlango usemao babu almu'taddati bitalaqin bainin, mlango ambao utahusiana na yule mwanamke mwenye kukaeda ya talaka bain. Ikumbukwe kwamba talaka bain ni ile talaka ambayo haina kurejea, bali itategemea kama ni talaka bain bainunatun sughra, basi ataposha tena, nao ni kuwa kamwacha yule mwanamke kwa talaka moja ima mbili, lakini eda ikamalizika hakumrejea, wakitakana tena basi wataposhana upya, wataoana upya. Na talaka bain bainunatun kubra ni ile talaka ya kuachwa yule mwanamke talaka tatu, na ikawa tena hawezi kumrejea, bali ni kusubiri kwanza aolewe kwengine na eda iwe imemalizika, ni aachwe huko na eda iwe imemalizika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almu'taddatu bitalaqin bainin, mwanamke aliachwa kwa talaka bain, mwanamke mwenye kukaeda ya talaka bain. Almu'taddatu bitalaqin bainin, mwanamke mwenye kukaeda ya talaka bain. Tunasema kwamba almu'taddatu bitalaqin bainin, mwanamke mwenye kukaeda ya talaka bain, idha kanat hamilan, itakapokuwa ni mwenye mimba, yatarattabu laha ma yali, anafuatana naye haya yafuatayo. Almu'taddatu bitalaqin bainin, mwanamke mwenye kukaeda ya talaka bain ambayo haina rejea, idha kanat hamilan, itakapokuwa ni mwenye mimba, yatarattabu laha ma yali, yanafuatana naye haya yafuatayo. Kwanza, ujubu sukna, wajibu wa kukaa ala zauji, kwa yule mume, kwamba akae kule kule kwa mume. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, wakati mnapotaka kuwaacha wanawake, fatallikuhunna liiddatihinna, waacheni hao wakiwa mwanzoni kwa tahara zao.
Ya ayuha nabiyu, ewe Mtume, idha talaqtumun nisaa, mnapotaka kuwaacha wanawake, fatallikuhunna, waacheni hao, liiddatihinna, wakiwa mwanzoni kwa tahara zao. Lakini si hivyo tu, wa ahsul iddata, na mdhibiti vizuri hesabu ili msije kuwarejea kumbe eda imemalizika. Wa ahsul idda, na mdhibiti hesabu. Wattaqullaha rabbakum, na muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe hao ndani ya majumba yao. Nyumba ni yako mwenyewe mume, lakini Mungu anasema nyumba yake mwanamke. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe hao wanawake katika majumba yao baada ya kumuacha na huku ana mimba, hata kama umemuacha talaka bain, na ndilo tunalozungumza kwanza. Kwa vile ana mimba yako, huna haki ya kumtoa, wala yakharujna, wala wasitoke wenyewe, illa an yaatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa watakapoleta uchafu wa dhahiri. Uchafu wa dhahiri, baadhi ya wanazuoni wamehesabu ni uzinifu. Yumo ndani ya nyumba yako, kisa na sababu umemwacha, analeta wanaume, anawasiliana na wanaume mpaka unajua. Na wengine wamehesabu fahisha ni jambo ovu tu, haswali, hajihifadhi, anatoka toka ovyo kutembea tembea. Wengine wamehesabu ndiyo fahisha, wengine wamehusisha ni uzinifu, ima dalili za uzinifu. Hapo sasa mrejeshe nyumbani kwao, hata kama ana mimba yako, licha ya kuwa yule ambaye hana mimba ya kwako. Tumefahamiana eh? Tunayemzungumzia kwanza ni mwanamke mwenye kukaa eda ya talaka isiyorejea, lakini tumeanzia pale itakapokuwa ana mimba, abakie ndani ya nini? Ya nyumba yako, usimtoe wala asitoke, kwa sababu ana mtoto wako tumboni. Hakuna wa kwenda kumhudumikia, na Mungu hakutaka kunyanyaswa kwa mwanamke. Kapewa haki kamili. Hata ukisikia duniani siji haki za mwanamke na mtoto, ile ni kujidanganya tu na kuweka mikakati kama inakwenda sawa hivi kiakili, lakini kumbe imekwenda sawa, imekwenda upande na Uislamu, kwa sababu Uislamu una haki zake kamili. Haujamsahau mdogo wala mkubwa, haujamsahau mwanamke wala mwanamme, haujamsahau mpaka mtumwa. Tumefahamiana eh? Kwa maana dini ya Kiislamu ni nzuri kwa kila mahali, kwa kila wakati, kwa kila mtu, iwe haitaki tu, lakini ni dini iliyo sawa, inakwenda sawa na haki kwa wote kabisa. Ina maana haki ya kwanza hiyo, mtu atakapomwacha mwanamke talaka isiyorejea, lakini ana mimba, abakie ndani ya nyumba yake, iwe anamlisha kwa sababu ana haki yake, asitoke huko tena ikawa mtoto wake anapelekwa mahotelini, sijui wapi, safari safari tu, hakuna. Atulie, alishwe kisheria huduma zote zinazostahiki kama vile ambavyo tutaona. Jambo la pili linalofuatana na mwanamke aliachwa talaka isiyorejea, annafaqatu ni huduma, idha kanat hamila, itakapokuwa ni mwenye mimba. Kwa maana ukimwacha mwanamke talaka isiyorejea na hana mimba yako, anatakikana tutaona pia abakie kama ataweza, lakini bila ya huduma. Hawezi hivyo, utamrejesha kwao. Tumefahamiana vizuri? Mwanamke akiachwa talaka baini, yani talaka isiyorejea, ima ya kumkhuluisha, amekurejeshea mahari, au talaka tatu, lakini ana mimba. Tumefahamiana? Tumeona wajibu akae, lakini kama ana mimba umemkhuluisha au umemwacha talaka Tatu, basi huduma ni juu yako. Annafakatu, huduma, idha kanat hamilan, itakapokuwa ni mwenye mimba. Wanaume wengi wanawadhulumu wanawake, akisha kumuacha tena pengine na mimba, basi anamtelekeza, hampi huduma yoyote. Mara nyingine asikie kalazwa hospitali ndo kenda uzazi pia hapiti. Baadhi ya wanaume walivyokuwa ni mafedhuli. Tumefahamiana eh? Sasa wewe fikiria, umemwacha mwanamke pengine ana mimba mwezi wa kwanza, ndiko ulikoshindwa ukamwacha, umemdhulumu kiasi gani mpaka azae? Na pengine umemfukuza ukamwambia mbwa mkubwa, mnyama we. Watu wengine hufika hivi mwanamke kumuita mnyama, mbwa, punda, na hii ni hali mbaya, kwa sababu Mungu amesema waashiruhunna bil maarufi, kaini nao kina mama kwa wema. Sasa wema ndo kuitana punda au mnyama au ng'ombe? Mbona wewe mwanamme punda wapo hukwenda kuposa ukatoa pesa na ukaambia watu nakwenda kuoa, lakini shemegi yenu atakuwa punda? Mbona hukusema hivyo? Au mbwa hawamo, mbona hukwenda ukaposa mbwa na ukawalika watu na ukajenga kibanda cha kwenda kukaa na mbwa? Inakuwa ni lugha mbaya ambazo huandikiwa dhambi mtu. Tumefahamiana vizuri hapo eh? La pili linalofuatana na mwanamke mwenye kukaa eda ya talaka bain, annafakatu, ni kupewa huduma. Tukisema huduma ni malaji na mavazi. In kanat hamila, atakapokuwa ni mwenye mimba. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa in kunna ulati hamlin, na itakapokuwa ni wenye mimba. Wa in kunna ulati hamlin, na itakapokuwa ni wenye mimba. Fa anfiqu alaihinna, wapeni huduma hao, hata yalana hamlahunna, mpaka wazizai nini mimba zao. Huu ndio Uislamu, na haya ndiyo yanayotakikana tukipanda mimbari tuwakumbushe watu kidogo kidogo. Tukiona mwezi wa ndoa huo unakuja, tunawazungumzia ndoa na maisha ya ndoa, na tunazungumzia, kuna mwezi tunazungumzia talaka tu na taratibu zake. Tukipanda mimbari kushindana kwa uhodari na kunangana na kuonyesha labda una uwezo fulani, basi tunaipoteza jamii na tunaitelekeza, na siku ya Kiyama watakwenda kutushtaki hawa watu. Tusije tukatarajia kwamba ndo watu wote watakaa darasani. Darasa lao wengine ni hapo unapompata Ijumaa hadi Ijumaa, kwenye maneno mengi asikie japo moja. Pengine mtu kishamwacha mke wake talaka tatu mathalani, lakini kajificha kakaa naye darasani hakai, lakini siku atakayokuja bahatika akaisikia hutuba imezungumza, atatoka na mawazo. Tumefahamiana eh? Haya, jambo la tatu linalofuatana na mwanamke mwenye kukaa eda ya talaka bain, mulazamatul baiti, ni kujilazimisha na kukaa nyumbani, alladhi ta'taddu fihi, ambapo anakaa eda ndani yake. Sio kwamba mwanamke akiachwa, sio kwamba mwanamke akiachwa tena ndo amekuwa huru kwenda huku na huku wakati ana eda ya watu. Huyu tunayemzungumzia hapa kaachwa talaka bain, lakini ana mimba. Kwa hiyo jambo la tatu linalofuatia kwake, mulazamatul baiti, kujilazimisha na kukaa nyumbani. Albaiti, kujilazimisha na kukaa nyumbani, alladhi ta'taddu fihi, ambapo anakalia eda ndani yake, asimpeleke huku na huku mtoto wa watu tumboni. Tumefahamiana eh? Wa adamu alkhuruji minhu, na ikosekane kutoka kwake yeye, kutoka toka ovyo haitakiwi, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Liqaulihi taala, la tukhrijuhunna min buyutihinna, Wala yakhrujna, la moja imezidi eh? Wala yakhrujna, wala wasitoke wenyewe. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe hao ndani ya majumba yao. Wala yakhrujna, wala wasitoke wenyewe. Wewe baba mzazi ulifahamu hili. Akija akiachwa mtoto wako na ana mimba ya mume, ujue sheria. Sio kwamba ukiambiwa tu kaachwa huyo ushapeleka kheri. Maana hii ndio tabia tuliyokuwa nayo. Akiachwa mtoto mimi nishaachwa, basi haitimii saa moja kheri isha nini?
Shafika.
Huyo muachaji kaacha sivyo, kesha kwenda zake kuvua huko, pengine anawatembeza wazungu kama ni chini ya bahari. Keshatoa nini huko, nikija nisikukutie. Yeye mjinga, lakini na mwanamke kamtangulia yeye.
Udi.
Uji kwa ujinga. Kwa maana wanandoa wote hawana habari, wako wachache ndo wanaachana. Anamwambia mke wangu, naona riski imekwisha, nimekuacha, lakini na haki kadha kadha. Wanawake wengine wanabakia, hata akija akitoka kama hakurejewa na kwenda kwao, eda ime nini?
Maliza.
Ehe. Wengine hawasemi ili apate kuzini. Tumefahamiana eh? Juzi nimepokea kesi wa huku huku mwambao wa juu kwamba mwanamume mmoja amemwacha mke wake talaka mbili, akamwambia wazee wake. Yule mwanamke hakusema kwao, hakunini, hakusema, na simu anayo. Sasa akaja akasema kwa siku ya pili, baada ya yule mume kumkariri, nishakuacha uende zako kwenu. Tumefahamiana eh? Yule mwanamke ndo akampigia simu mamake, lakini na mamake kakaa siku mbili hajamwambia nani, babake.
Baba.
Lakini na baba mtu baada ya kuambiwa na yeye kakaa kama siku ngapi? Mbili. Sasa wakakubaliana, kwa vile mume ndo anataka asimuone mkewe, kama hawakuwahi kufurahi hata siku moja, alimwambia atoke. Kwa hiyo wazee wakaja na gari. Walipofika mume anapigiwa simu hayupo, kishapanda boti. Tumefahamiana eh? Sasa mimi kwa huku niliko sirudi. Akapigwa simu na mkwe wake, kwanza njoo mara moja. Kasema mimi nishamwacha mtoto wenu talaka tatu. Akamwambia yule mwanamke tena. Tumefahamiana eh? Asema mimi nishamwacha talaka ngapi? Tatu. Wakakunja kwa vile mizigo ilikuwa ukumbini, wakaondoka. Kufika kule siku mbili, mwanamume kaja na gari, mimi nimemwacha mke wangu talaka mbili. Na mwanamke kanasema, na wanasikia kwamba mume anasema amesha kuacha zote bana tatu sasa, baada ya zile mbili. Asi naambiwa kwamba ndo yule mume kachukua na dada zake sijui mama zake, wakaenda wakamchukua yule mwanamke. Na ndo si wa baba watu, ndo tuko hivyo, tuna ujinga. Sababu tatizo kama hili we hulijui, angalau muite mwalimu au uambie tumuulize mwalimu. Lakini mtoto yuko anaendelea kuzini na yule shaitani kishamaliza kazi yake. Kwa hiyo tunatakikana tusome vizuri, tumefahamiana. Isiwe mume mjinga, mke mjinga wa masuala ya ndoa, lakini na baba mzazi na mama mzazi wote ni wajinga wa ndoa. Maharibiko yatakuwa ni makubwa. Na katika zina zilizokuwa ni mbaya kabisa ni mtu kumweka mwanamke ndani akahesabu ni mke wake, kumbe si mke wake, au kamweka ndani anazini na kufanya makosa kila wakati, kamfanya kimada kwa lugha ya watu wa bara. Tumefahamiana eh? Sasa tunaambiwa jambo la tatu linalofuatana na mwanamke mwenye kukaa eda ya talaka bain, yani isiyorejea, ni kujilazimisha kukaa nyumbani, kukaa ndani ya nyumba, kujilazimisha kukaa ndani ya nyumba ambayo anakalia eda ndani yake, na ikosekane kutoka kwenye nyumba hiyo isipokuwa kwa haja. Waruya an Jabiri radhiyallahu anhu, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Jabiri ya mwiradhi ya Mwenyezi Mungu, annahu qala, kwamba hakika yeye kasema, Tuliqat khalati thalathan, aliachwa mamangu mdogo talaka ngapi? Tatu. Fakharajat, na akatoka. Fakharajat, na akatoka. Tajuddu nakhala, kwenda kukata tende, huvunwa zile kama unavyovunwa mpunga. Tajuddu nakhala, akatoka kwenda kukata tende. Falaqiyaha rajulun, akamkutia huyo mwanamume mmoja. Fanahaha, na akamkataza, kwa nini wewe umeachwa talaka? Tumefahamiana, umeachwa talaka tatu na una mimba au hata iwe ya khulu nao ni bain, mbona unatoka? Kwa hiyo fanahaha, akamkataza kwamba hili analofanya ni kosa, ilikuwa bakie nyumbani. Yule mwanamke bahati nzuri akawa na uelewa, ima na fikra za uelewa. Faatati nabia sallallahu alayhi wasallama, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fadhakarati dhalika lahu, akamtajia yeye tukio lile lililomtokezea kuachwa na aliyomkutia njiani. Fadhakarati dhalika lahu, na akamtajia Mtume yale yaliyomtokezea kwamba kwenye tukio lile. Fadhakarati dhalika, akalitaja tukio lile, lahu, kwake yeye Mtume. Fakala, akasema Mtume, ukhruji, toka, fajuddi, ukakate tende zako. Toka ukakate nini? Tende zako. Ana mitende ima ni ya urithi, tumefahamiana, na sana itakuwa hivyo, ukapanda mwenyewe. Ukhruji, toka, fajuddi, ukakate tende zako. Fala allaki, huenda wewe, antasadaqi, ukatoa sadaka. Tumefahamiana eh? Au tafali maarufa, au ukafanya jambo la nini? La wema. Tumefahamiana eh? Falaallaki, huenda wewe, antasaddaqi, ukatoa sadaka, au tafali maarufa, au ukafanyia jambo la wema jingine kupitia tende zile, utauza, utapata pesa, naweza ukatoa sadaka. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Sasa wa idha kanat ghaira hamilin, na itakapokuwa yule mwanamke si mwenye mimba. Wa idha kanat ghaira hamilin, na itakapokuwa yule mwanamke si mwenye mimba aliyeachwa talaka bain isiyorejea. Tumefahamiana eh? Yatarattabu alaiha ma yali, yatafuatana kwake yeye haya yafuatayo. Kaachwa talaka tatu au kakhuluishwa, anakaa eda, lakini kwa bahati nzuri hana mimba. Tuliyetokana naye ana mimba, huyu hana mimba, kaachwa talaka bain, lakini hana mimba. Yanafuatana kwake yeye haya yafuatayo: thubutu laha, kuthibiti kwake yeye, ma yathbutu lilhamili, yale yanayothibiti kwa mwanamke mwenye mimba, illa nafaqatu, isipokuwa nini? Huduma, wa ma yatibauha, na yale yanayofuatana na huduma. Huduma ni chakula na mavazi, lakini na yale yanayofuatana na hayo katika haja nyingine, yeye itakuwa haya mstahiki. Tunasema kwamba itafuatana kwake yeye mwanamke aliyeachwa talaka bain na hana mimba, thubutu laha, kuthibiti kwake yeye, ma yathbutu lilhamili, yale yanayothibiti kwa mwanamke mwenye mimba ambaye ndo kaachwa talaka baini. Tumeona kwanza namba moja, wajibu wa kukaa pale. Tunaiacha namba mbili, ndo huduma hana, tumefahamiana. Lakini namba tatu inamhusu akae pale kama ataweza, kwa sababu ndo hana huduma.
Kalmalbasi, kama mavazi kwake yeye sio hayamstahiki. Kinyume na yule aliyeachwa talaka bain lakini ana mimba, nafaka inamstahikia, chakula na nini, mavazi. Lakini huyu aliachwa talaka bain na hana mimba, basi swali hili la nafaka yeye hana. Kalmalbasi, kama mavazi, hatafutiwi nguo wala hapewi chakula kama tulivyoona na yule mume anapewa huduma zile itakapokuwa ana mimba, ndo chakula, nguo anatafutiwa, na tutaona baada ya kwisha kuzaa yatafuatia yepi. Kwa hiyo fala yathbutu laha, hayathibiti kwake yale mavazi. Lihadithi Fatimata binti Qaisi, kwa hadithi aliyopokea Fatima binti Qaisi radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu, hina talaqaha zawjuha tatliqatan, wakati alipomwacha mumewe talaka moja, kanat baqiyat laha, iliyokuwa imebakia. Ilikuwa keshaachwa huko talaka mbili, ikawa imebakia nini? Moja. Hina talaqaha zawjuha, wakati alipomwacha mumewe tatliqatan, talaka moja, kanat baqiyat laha, iliyokuwa imebakia kwake yeye. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala laha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Fatima binti Qais, la nafakata laki, huna huduma, lakini kukaa kama ataweza akaye amalizie eda kwenye nyumba ya mume, ikiwa hajaweza atarudi nyumbani, kwa sababu la nafakata laki, hapana nini, hapana huduma kwako wewe, sikilaji sikivazi, illa takuni hamila, ila utakapokuwa ni mwenye nini, ni mwenye mimba. Hadha huwa nafsu ad-dalili lima kulna sabika, hii ndiyo dalili wenyewe kwa yale tuliyosema hapo mwanzo. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo watukufu wanadasa, kwa mlango huu utakuwa muhtasari wake umeishia hapo, na ikumbukwe kwamba tulikuwa tuko kwenye babu mu'taddati bitalaqin bain, mlango unaohusiana na mwanamke mwenye kukaeda ya talaka isiyorejea. Tumemzungumza pale ambapo atakuwa kaachwa hiyo talaka bain lakini ana mimba, ni yepi yanastahiki kwake, na pale itakapokuwa kaachwa hiyo talaka bain isiyorejea, yepi yanastahiki kwake. Almuhimu ni kuhariri vizuri, haya ni mambo ya kijamii kila wakati yamo, ili yanapotufikia basi tuwaelekeze watu kwa vizuri. Tumefahamiana eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.